Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwa Mungu kwa siku ya leo na kwa mwongozo ambao Mungu anatujalia kila siku. Tuendelee kumtumainia, tuendelee kusali, tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Hesabu 14, tutasoma 39 hadi 45. Naye Mose aliwaambia Waisraeli wote, nao walilia kwa uchungu mwingi. Kesho yake waliamka alfajiri na mapema wakaenda sehemu za milimani wakisema, sasa tuko tayari kabisa kwenda mahali ambapo Mwenyezi Mungu alituahidi. Tunakiri kwamba tulitenda dhambi. Lakini Mose akasema, sasa mbona mnavunja agizo la Mwenyezi Mungu? Hivyo hamtafaulu. Msiende huko milimani, msije mkapigwa bure na adui zenu, maana Mwenyezi Mungu hayuko pamoja nanyi. Mkiwakabili Waamaleki na Wakanaani, mtafia vitani, kwa kuwa mmeacha kumfuata Mwenyezi Mungu. Yeye hatakuwa pamoja nanyi. Hata hivyo, wao walisisitiza kwenda juu milimani, ingawa sanduku la agano la Mwenyezi Mungu wala Mose hakuondoka kambini. Ndipo Waamaleki na Wakanaani waliokuwa wakiishi katika nchi hiyo ya milima wakashuka wakawashambulia na kuwashinda, wakawafukuza mpaka mji wa Horma. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Sasa mbona mnavunja agizo la Mwenyezi Mungu? Hivyo hamtafaulu. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona mnavunja agizo la Mwenyezi Mungu? Hivyo hamtafaulu. Kufaulu au ushindi ni kwa watu ambao wameshika maagizo yake Mwenyezi Mungu. Kwa watu ambao wameshika amri zake Mwenyezi Mungu. Wameshika yale ambayo Mungu anataka tufanye. Wameshika yale ambayo Mungu anatufundisha. Wale ambao wameshika mafundisho yake Mwenyezi Mungu, sio kuvunja. Hapo tutafaulu. Tumsifu Yesu Kristo. Safari ya Waisraeli ilikuwa safari ya kuzungumza na Mungu kila wakati. Mungu akiwapa sheria, akiwapa maagizo na wanatii na kufuata. Wakitii maagizo walikuwa na faulu, wasipotii maagizo walikuwa wanashindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanashindwa. Kutii maagizo au kushika sheria za Mungu, sio kuzivunja. Unapozishika kuna baraka kubwa hapo sana. Sasa Mose, kwenye somo la leo, Mose alikuja na akaambia Waisraeli yote walichofanya ni kuamka asubuhi na kusema wako tayari, wako tayari kupigana, wako tayari kwenye vita, wako tayari kupigana, wako tayari kwenye vita. Mtu ambaye yuko tayari kwenye kuvita ni mtu ambaye ameunganika na Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua Mungu atakusaidia, atakupigania, atakutetea katika hili jambo ambalo liko mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli wameacha njia za Mungu, wamevunja sheria ya Mungu na wanajidai wako tayari kwenda kupigana. Mtashindwa, hamuwezi kufaulu, hamuwezi kufaulu. Tengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, ndio mambo yako iende vizuri. Tengeneza mahusiano yako na Mungu, ndio mambo yako iende vizuri. Kama hujatengeneza mambo yako na Mwenyezi Mungu vizuri, kama hujajiweka sawa na Mwenyezi Mungu, nguvu zako utapata wapi? Nguvu zako utapata wapi? Tunapata nguvu zetu kwenye sala, kwenye maombi na kwenye kuunganika na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sikiza vile neno la Mungu linasema, sasa tuko tayari kabisa kwenda mahali ambapo Mwenyezi Mungu alituahidi. Yaani tunajua kile ambacho nitakana tupate. Tunakiri kwamba tulitenda dhambi. Hii inakaa tu kama ni kuongea tu. Tunakiri kwamba tulitenda dhambi, sisi tunataka kwenda kupigana. Hawajatilia maanani suala la toba. Hawajatilia maanani suala la nini? La toba. Tumsifu Yesu Kristo. Suala la toba. Wezi ongeongee tu hivi kana kwamba unafanya mchezo. Mose akasema, sasa mbona mnavunja agizo la Mwenyezi Mungu? Hivyo hamtafaulu. Ndio mada yetu ya leo. Sasa mbona mwana Padre Pio, unapovunja agizo la Mwenyezi Mungu hautafaulu. Hautafaulu. Kwa hivyo formula, mbinu ya kuwa mshindi, ya kufaulu ni kushika sheria za Mungu. Mbinu ya kufaulu ni kushika mafundisho ya Mungu, ni kushika yale ambayo neno la Mungu linasema tufanye.
Ukishika hayo, ukishika hivyo, njia zako zitaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini usiposhika sheria ya Mungu, ukivunja sheria ya Mungu, hivyo hamtafaulu, hautafaulu. Kuna umuhimu wa kusisitiza kwenye kazi ya Mungu. Inatulazimu kusisitiza kwenye kazi ya Mungu, kwenye mafundisho ya Mungu, kwenye njia za Mungu. Mose akawaambia Waisraeli, msiende huko mlimani, msije mkapigwa bure na adui zenu, maana Mwenyezi Mungu hayuko pamoja nanyi. Unapovunja sheria yake Mwenyezi Mungu, unajitenganisha mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Mtu kama huyu akienda kwenye vita, Mungu hayuko upande wake. Mungu hayuko upande wako. Mungu hayuko upande wako. Na saa hizo adui zako watakupiga, adui zako watakuumiza, adui zako watafanya maisha yako ikuwe magumu. Adui zako watakutesa. Hauna mtetezi, umevunja sheria au agizo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu hayuko pamoja nawe. Unayofanya unayofanya tu kimwili. Unayofanya unafanya tu, unafanya tu, fanya tu, lakini Mungu hayuko pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni changamoto kwetu sisi wana Padre Pio, kwa sababu kila mara tuko kwenye vita, vita zetu za kiroho. Tuchunge tusije kupigana, tusiende kupigana wakati Mungu ametuacha. Tusiende kupigana wakati Mungu amefanya nini? Ametuacha. Na nimesema Mungu anatuacha wakati gani? Wakati tunavunja agizo lake. Wakati tunavunja agizo lake. Na Musa aliwaonya akawaambia hivi, kwa sababu Mungu amewacha, mkiwakabili Waamaleki na Wakanaani mtafia vitani, kwa kuwa mmeacha kumfuata Mwenyezi Mungu, yeye hatakuwa pamoja nanyi. Mkienda kupambana na maadui mtafia huko, kwa sababu mmeacha nani? Mwenyezi Mungu hatakuwa pamoja nawe. Inatakana tunapoenda kwenye aina yote ya vita, tunaenda na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu watu wameacha njia za Mungu, wamevunja agizo la Mungu, Mungu hayuko pamoja na sisi.
Mara nyingi watu wanafanya vitu kimwili, ile ya kiroho ilifanya nini? Iliisha. Wanafanya vitu kimwili, kiroho iliisha. Kwa sababu gani? Ni kuvunja agizo la Mungu, kuvunja sheria ya Mungu, na Mungu anatuacha. Sasa hata baada ya kupewa maagizo na Musa, hata hivyo wao walisisitiza kuenda juu milimani, ingawa sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, wala Mose hakuondoka kambini. Sasa hata watu wa Israeli wananishangaza. Wanaacha kiongozi wao, wanaacha sanduku la agano. Sanduku la agano ni Mungu mwenyewe. Hasa unaacha Mungu nyuma, unaenda vita, nani anaenda kupigania? Unaacha sanduku la agano, unaenda kwenye vita, nani anaenda kukupigania? Nani anaenda kukupigania? Nani anaenda kupigania? Kumbukeni vita vyetu ni vya kiroho, na Mungu mwenyewe anasema kwamba atatupigania. Sasa wewe umeacha wa kukupigania, unaenda mbele kierere yako kupigana. Na unamwacha kwa nini? Kwa sababu ya kuvunja agizo, sheria ya Mungu. Kuna nguvu katika kushika agizo na sheria ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposhika sheria na yake Mwenyezi Mungu, mambo yetu huenda vizuri. Sasa hawa wameweka kiburi, wanasema tunaenda. Wakishindwa, wakifanyia kitu kibaya, watalaumu nani? Ndipo Waamaleki na Wakanaani waliokuwa wakiishi katika nchi hiyo ya milima wakashuka wakawashambulia na kuwashinda, wakawafukuza mpaka mji wa Horma. Washindwe tu, Musa aliwaambia. Musa aliwaambia mtashindwa kwa sababu mmevunja sheria ya Mungu na Mungu hayuko na nyinyi, na amewaambia, na wanasisitiza wanaenda kwenye vita. Wanasisitiza wanaenda kwenye vita. Wanasisitiza wanaenda kwenye vita. Tumsifu Yesu Kristo. Tujirudie, mimi na wewe tunajijua. Ndio unasikia tunaomba neema ya kujitakasa kabla ya kuingia kwa nini? Kwenye huduma. Haya ndio mambo unasikia kwamba watu wanashambuliwa kwenye huduma. Kwa sababu gani? Hawajaweka mambo yao sawa na Mwenyezi Mungu. Hawajaweka mambo yao sawa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tujifunze kuweka mambo yetu vizuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tukiweka mambo yetu vizuri na Mwenyezi Mungu, basi tutakuwa vizuri. Tusipoiweka vizuri na Mwenyezi Mungu, hata tukiingia kwenye mashambulizi tutashindwa, kwa sababu Mungu ndiye akututetea. Tumeacha wa kututetea nyuma. Hauna mtetezi. Waisraeli walishambuliwa na wakashindwa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Waisraeli haitakani washindwe.
Kwa sababu ni taifa teule la Mwenyezi Mungu, lakini wamevunja agizo la Mwenyezi Mungu na hata hawataki kusikia mambo ambayo Mose anawaambia. Mose amewaelezea, msiende kwenye vita mkiwa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Hata sisi kule nyumbani kwako unapotaka tunafundishana, unapotaka kuanza tuseme novena yako siku 9, siku 3, enda kitubio, utengeneze mambo yako na Mwenyezi Mungu ili uje uendelee na nini? Ili uje uendelee na nini? Na novena yako. Sakramenti nini? Ya kitubio. Pia kusikiza ushauri wa mapadri. Mose aliwaelezea msiende, Mungu amewacha nyinyi. Alafu tena wanaacha Mose kwenye kambi. Na sheria inasema sanduku la agano lilifaa litangulie kila wakati. Ukiona sanduku la agano lijitangulia usitoke, sio uko mbele, sio kuzuri. Uko mbele sio kuzuri. Ngoja sanduku la agano litangulie ndio ufanye nini? Ndio ufuate. Sasa waliacha Mungu nyuma, wakaja yule ambaye Mungu amewekea uongoze Mose, wakamwacha kambini na tena wakakataa kusikiza ushauri wake. Baki na ushauri wako. Hatuwezi faulu kama hatushiki sheria za Mungu. Hatuwezi faulu kama hatushiki sheria za nani? Za Mungu. Tukishika sheria za Mungu tutafaulu. Tutumie sakramenti ya kitubio kwa wingi sana. Sakramenti ya kitubio kwa wingi sana itatuweka vizuri. Itatuweka vizuri. Tuombe Mungu atupe neema ya kunyenyekea na kukubali kwamba tumekosa. Tuombe toba, ndio Mungu aandamane na sisi kwenye vita vyetu. Ndio Mungu akaondoe maadui mbele yetu. Ndio Mungu mwenyewe akawafanye maadui wasiwe na nguvu juu yetu. Maadui wakiwa na nguvu juu yetu watatumaliza. Maadui wakiwa na nguvu juu yetu watatumaliza. Watatumaliza. Na ni sisi ambao tunafanya adui wakuwe na nguvu kwa kuvunja agano, kwa kuvunja sheria na Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu. Naomba Mungu akatutetee katika maisha yetu. Naomba Mungu akatupiganie kweli kule ambako tumevunja sheria na inafanya vunja agizo la Mungu linafanya tusifaulu. Tunaomba toba na tunaomba Mungu atupe kufaulu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajirudie. Kila mmoja wetu ajirudie na kuangalia kule ambako hajafanya vizuri, Tuweze kuomba toba na tuweze kuanza maisha mpya, maisha mzuri, kwa sababu ya kuvunja sheria ya Mungu hatutafaulu. Kwa hivyo maombi ya leo imebeba na toba. Toba kwamba tunajua sisi kama wanadamu, madhaifu ya kibinadamu, tumevunja na sheria ya Mungu na tumemkosea Mungu. Naomba tu Mungu atuondolee. Mungu atuondolee na atuondolee kabisa. Tunaomba hiyo neema ya Mungu ikafanya kazi katika maisha yetu. Kweli Mungu, usikubali adui wa sherekee ushindi juu yetu kwamba wametushinda. Hapana. Utupe ushindi, utufanye tuwe washindi. Tumsifu Yesu Kristo. Enda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo lako. Nakushukuru kwa yote ambayo umetufundisha kwamba tukivunja sheria ya Mungu hatutafaulu, na tuende vitani hatutafaulu. Hakika adui atashinda. Mungu, tunaomba toba, maana mara nyingi tumevunja sheria, tumevunja agizo lako. Tunaomba toba ya kweli, ukaturehemu, ukaturehemu, ukaturehemu kabisa, na ukatupe nguvu ya kupambana, ukatupe nguvu ya kupigana na kuwa washindi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuleta ushindi katika maisha yetu. Mungu, usikubali tuteseke, usikubali tusumbuliwe. God, we trust in you. Tunakutumainia wewe. Watoto wako wanakutumainia wewe. Kule ambako tulikuwa tumeshindwa kwa sababu ya kuvunja agizo lake Mwenyezi Mungu, kwenye familia zetu, kwenye afya zetu, kwenye biashara zetu, naomba Mungu sasa turehemu na inua kazi yetu, inua afya zetu, inua watoto wetu. Sikubali tukae chini, sikubali mwovu shetani ajipige kifua kwamba ametuweza. Endelea kutuimarisha Mwenyezi Mungu. Endelea kutuimarisha Mwenyezi Mungu. Endelea kutuweka vizuri Mungu. Endelea kututetea Mungu. Tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Njia zifunguke na pia utupee neema ya kuwa watiifu. Mose alipoambia Waisraeli wasiende, Mungu amewacha, hawakumsikia na wakajidai wanataka kuenda, na kweli walishindwa. Naomba hiyo neema ya kuwa watiifu, tukatii neno lako, tukalitii neno lako, neno lako ambalo mapadri wanatufundisha kwenye misa, kwenye mahubiri, kwenye kikundi chetu cha sala, tuweze kuitii. Tusikwame mahali pote hata kidogo. Njia zifunguke na ushindi wake Mwenyezi Mungu uzidi kuonekana juu ya maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuonekana kwetu. Mungu tulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Pokeeni baraka na pokeeni mazuri mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Naomba utulinde na utuongoze. Ninapoenda kuwabariki, naomba baraka iwalinde na ikatenda mema katika maisha yenu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Kweli tukivunja agizo la Mungu hatutafaulu. Sasa tujichunge, tusivunje sheria na agizo lake Mwenyezi Mungu ili tuweze kufaulu. Hatutaki adui watushinde, wapige kifua waseme wametuweza. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga na wapenda, tuzidi kusali. Tumsifu Yesu Kristo.